Watu watatu wamefariki baada ya kupigwa na umeme na kufariki katika eneo la Bomachoge Borabu, kaunti ya Kisii.
Miongoni mwa waliofariki ni mama na mwanawe, kama Crispin Otieno anavyotuarifu.
Kijiji cha Kiango, Bomachoge Borabu, kaunti ya Kisii. Kila kona hapa ni majonzi, sababu ikiwa ni vifo vilivyotokea Jumamosi jioni. Maandalizi ya mazishi hapa yanaendelea kupumzisha Mama Teresa Moraa, nyanya wa miaka 82 aliyekata roho baada ya tukio hilo. Mama Teresa akikumbana na mauti yake alipokuwa amefika kumsaidia mama na mwanawe waliokuwa wamepigwa na umeme.
Alisikia nduru kutoka upande mwingine kwa kijiji kingine, akataka kujua ni kwa nini watu wanapiga nduru. Kukimbia kwa anajua waya ya stima ilikuwa imepita hapo. Kufika karibu, alipigwa shock, yeye pia akaanguka chini na akazimia.
Wakazi hapa sasa wakielekeza kidole kwa uunganishaji duni wa umeme.
Hiyo waya tulisikia kwamba iliunganisha kutoka nyumba ingine kuelekea hiyo boma.
Kwenye stima imetoka, si waseme mwenye aliconnect. Binding wire. Binding wire, kwa kusema ukweli ni wire ya kufanya wiring.
Kwa sasa uchunguzi umeanzishwa kuhusu tukio hili, huku miili ya watatu hao ikihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Ogembo.
Bibi ya ndugu yangu na mtoto wake wamefariki, na mama mwingine anaitwa Kerubo, wote walifariki juu ya maneno na stima. Naomba tu area MB Sadaki Ogutu na viongozi wote tafadhali watusaidie na stima. Kama tungekuwa na stima hatungepatwa na shida kama hii yenye imetupata.
Na ni katika shamba hili la majani chai ambapo watatu hao walikumbana na mauti yao, huku wenyeji kwa sasa wakitoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha usambazaji wa umeme zisizoidhinishwa na kampuni ya KPLC. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Kiango, Bomachoge Borabu, kaunti ya Kisii.